Shalom, shalom wana wa Mungu. Tunawasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe mtumishi.
Amina, Bwana asifiwe.
Amen, amen.
Amen.
Unaendeleaje?
Ah, salama kabisa.
Okay.
Mungu anatupigania.
Amen. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu. Naendelea kufuatilia chaneli yetu ya Uamsho wa Kanisa TV. Tunaendelea na semina yetu kwa njia ya mtandao, ikiwa ni semina ya siku ya pili au day 2. Kumbuka wewe unaendelea kufuatilia, tulikuwa tukiongelea kuhusiana na kanisa ambalo Bwana alilifia msalabani, na tulikueleza kanisa la mwanzo ambalo lilikuwa na Musa jangwani aliloliongoza, na tukakuonyesha namna ambavyo waliofika Kanani ni watu wachache sana, na vizalia au na watoto ambao walizaliwa wakiwa safarini kuelekea Kanani.
Ndio.
Na tukakwambia kwa nini wale hawakufika kwa sababu ya kutokuamini kwao. Acha tukusomee kitabu cha Ebrania sura ya 4. Mtumishi wa Bwana, fungulie kitabu cha Ebrania sura ya 4, tukiwa ndo tunaendelea na semina sura ya 4 kuanzia mstari wa kwanza.
Ndio. Ebrania sura ya 4, neno la Bwana linasema, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa.
Ehe. Ehe.
Mstari wa pili, maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia.
Alikuwa faa wao. Ndani yao.
Mstari wa tatu nasema, maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu.
Rahani mwangu. Ishia tu hapo mtumishi wa Bwana. Aha, Biblia inasema ikiwa bado ikaliko ahadi.
Ndio.
Kwa hiyo tuseme bado ahadi ipo. Ya nini? Ya sisi kuingia katika raha yake. Raha ya nani? Ya Mungu. Lakini Biblia inasema na tuogope. Kwa nini tuogope? Ili tusije tukaikosa kama wenzetu walivyoikosa. Biblia inasema ili mmoja wenu asije kaikosa kama ambavyo wale wenzetu waliikosa.
Ndio.
Kwa nini waliikosa? Anasema na wao walihubiriwa Injili kama sisi tulivyohubiriwa. Lakini walihubiriwa, lakini lile neno alilolisikia halikuchanganyikana na imani ndani yao, na ndio maana waliishia kuanguka, waliishia kuuawa. Wewe mwenyewe utafahamu wakati wapelelezi wameenda kupeleleza nchi ya ahadi, tunaona ya kwamba wale 10 miongoni mwa 12 walikuja wakasema tutakufa, tumeonekana kama mapanzi nini na nini. Kwa nini? Haikuchanganyikana na imani. Yule Mungu aliyesema usiogope, niko pamoja na wewe, nitakusaidia, nitakushika mkono, nitakutia nguvu. Baadaye walisema hapana, tutakufa, tunakuelekea, tumekuta majitu makubwa. Kwa hiyo lile neno halikuchanganyikana na nini?
Na imani.
Na imani. Kwa hiyo tunaendelea sasa kuliandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Kumbuka tuliishia pale ambapo tuliishia hapo ninapokuelezea namna ambavyo kanisa la leo linatakiwa kufahamu kwamba Yesu alikuja kuandaa ndugu zake, alikuja kuwaita ndugu zake. Maana ya kanisa, maana yake mzaliwa wetu wa kwanza ni nani? Ni Yesu Kristo. Tusomee kitabu cha Warumi sura ile ya 8 na mstari wa 29, mtumishi. Maji sura ya 8 mstari wa 20.
Warumi sura ya 8 na ule mstari wa 29.
Ndio.
Neno la Bwana linasema, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake,
Nasemaje? Aliyowajua tangu asili, aliwachagua tangu asili, wafananishwe na mfano wa mwana wake,
ili yeye awe mzaliwa wa kwanza
awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
miongoni mwa ndugu wengi.
Kwa hiyo kanisa ambalo sisi tunaliandaa kwa habari ya unyakuo kama Bwana alivyotupa neema na mafunuo, ni kanisa ambalo mzaliwa wetu wa kwanza ni Yesu Kristo.
Ndiyo.
Manake sisi ni ndugu. Kwa hiyo Bwana alikuja kuwaita ndugu zake. Ndio maana akasema katika neno lake kwamba nalitumwa kuwahubiri ndugu zangu.
Ndiyo.
Ndio maana ukisoma Ibrania 2:11 anasema yeye atakasaye na wao wanaotakaswa wote watoka kwa mmoja. Hivyo haoni haya kuwaita ndugu zake. Kwa hiyo kanisa gani lilikuja kuandaliwa? Ni kanisa gani ambalo liko kwenye maandalizi ya kunyakuliwa? Ni kanisa ambalo unaweza kusema kanisa ndugu au kanisa familia au kanisa ambalo ni la umoja.
Amen.
Tunaweza tukatumia Kiswahili hicho, au kanisa familia. Hilo ndo kanisa ambalo tunasema Bwana analiandaa kuja kulichukua.
Ndio.
Ndio maana anasema yeye ni mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi.
Ndio, ndio. Wengi.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, amina.
Sasa wakati tunaeleza namna ambavyo watu wengi hawakuingia. Kwa nini hawakuingia lahani? Kwa sababu neno lilokuwa linahubiriwa halikuchanganyikana na imani na hawakuamini na walienda wachache.
Ndio.
Ndio maana Yesu akasema jitahidini kuingia kwa sababu wengi watataka wasiweze.
Ndio.
Mtumishi wa Bwana, ukisoma kitabu cha Luka sura ya 13 mstari wa 24.
Ndio.
Tusomee sura ya 13 mstari wa 24.
Luka 13. Luka 13 mstari wa 24, neno la Bwana nasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Mstari wa 24. Inasemaje? Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba, kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze. Ndio.
Oh, umeona? Manake mlango huu ni mwembamba, njia ni nyembamba.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wengi watatamani kuingia lakini hawataweza.
Ndio. Ndio haya.
Unapoingia kwenye familia ya Yesu Kristo, maana yake ujiandae kupita katika mlango mwembamba, ujiandae kupita katika njia nyembamba, lakini njia hiyo inakuwa imesongwa sana.
Ndio. Ndio. Mwembamba. Ndio. Ndio.
Watu wengi wanatamani kuwa kwenye familia ya Yesu lakini hawawezi.
Ndio.
Kwa nini hawawezi? Na wasema watataka lakini hawataweza. Kwa nini hawataweza? Kwa sababu ni njia ambayo si rahisi kuipita ikiwa unaipenda dunia.
Ndio. Ndio.
Si rahisi kuipita ikiwa unatamani maisha haya.
Ndio.
Si rahisi kuipita ikiwa bado unapenda kuendelea kustarehe, kuendelea kujenga majumba ya kifahari, kuendelea kuendesha magari ya kifahari.
Ndio.
Hatukatai kwamba hatutaki kuendesha majumba ya kifahari, magari ya kifahari na majumba ya kifahari. Tunachokisema ni kwamba itakuwa ni ngumu kwako pale ambapo Bwana anasema nijengee kanisa na moyo wako unataka nyumba.
Ndio.
Pale ambapo Bwana anasema hebu nunua gari la Injili, mpe huyu mtumishi unayemsikia, alafu na roho yake inakwambia nunua gari kwa ajili yako.
Ndio, ndio.
Hautaweza kupita kwa sababu unapenda maisha yako. Sasa nini ambacho tunataka tuongelee? Tunataka tuongelee namna ambavyo njia hii ni ngumu. Na ndio maana utaona tokea kanisa la mwanzo waliofanikiwa kuingia Kanaani ni wawili tu, ambao ni Joshua na Kalebu peke yake, wawili tu.
Na Kalebu. Ndio.
Tunajua dunia ya mwanzo waliofanikiwa kuokoka kutoka kwenye gharika ni watu 8 tu, ambaye ni Nuhu, mke wake, Ham, Yafeti na nani na Shem na wake zake.
Ndio. Mke wake Yafeti. Ndio, ndio.
Jumla wakawa ngapi?
8.
8. Tunajua wakati wa Sodoma na Gomora waliokoka ni wangapi? Ni watatu, si ndio?
Watatu. Ndio.
Ambao ni Lutu na watoto wake mabinti wawili.
Ndio. Ndio.
Hata mke wake mwenyewe alishindwa, akageuka akawa nguzo ya nini?
Ndio. Ndio. Ya mchumvi.
Ya chumvi. Kwa hiyo tunapoliandaa kanisa la mwisho, kumbuka ni semina kwa njia ya vyombo, kwa njia ya mtandao, kwamba tunaliandaa kanisa. Tunapoliandaa kanisa tunawaambia wateule popote pale walipo, ni wachache tunajua huko uliko wewe unayetusikiliza, lazima ujue ulimwengu huu hautakupenda, utakuchukia.
Ndio. Ndio.
Na kama ulimwengu utakuchukia, usiwe na haja na kuanza kutamani kuwajibu na kuwalazimisha wakupende.
Ndio.
Utampa shetani nafasi ya kukondoa kwenye kusudi. Utashangaa unanajisika, unashindwa kunyakuliwa, kwa sababu shetani atakupa maneno, utatamani uendelee kuongea wakupende, wakuelewe. Hautaeleweka.
Ndio.
Dunia leo ukitaka kueleweka hautampendeza Mungu. Watu wote waliompendeza Mungu hawakutaka kueleweka.
Ndio.
Walitaka kuishi maisha ya kivyake kivyake, kama Yesu alivyokuwa anahubiri Injili, anahubiri usiku, anaenda mlima Mizeituni kulala, anahubiri, anajitenga na watu, hakueleweka.
Ndio. Ndio.
Na mpaka leo kuna watu hawamuelewi Yesu. Wengine wanasema ni nabii, wengine wanasema ni mtume, hawamuelewi mpaka leo, hakueleweka. Anaeleweka kwa wana, kwa wana ambao ni ndugu zake, ambao ni mimi na wewe, ndo anaeleweka.
Amen.
Sasa nisikilize, kwa nini leo hii wateule wana wa Mungu wamepotoshwa na kuyumbishwa na wameacha kujiandaa kwa habari ya kusudi ambalo Bwana alikuja kufa kwa ajili yao, na lakini wamegeukia makusudi mengine? Kwa nini? Kwa sababu kama ilivyokuwa jangwani, wale watu 10 kati ya wapelelezi 12 walivyotoka kupeleleza ile nchi, walivyorudi wakageuza maneno, wakaanza kutamka maneno ambayo hayajachanganyikana na imani ndani yake.
Mm. Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Wakasema ya kwamba yale majitu ni makubwa, yale majitu ni yanatuona kama mapanzi, kwa hatutaweza kuingia ile nchi ya ahadi.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo hatutaweza kuingia. Kwa hiyo ni bora Musa ungetuacha Misri tufe.
Kwanza umetutoaje kule? Wakaanza kumlalamikia nani?
Musa.
Musa. Watu wengi wakalia kwenye ile kambi, wakalia sana.
Ndio.
Joshua na Caleb wakasema hamna, tutawapiga tu wale, tutawashinda tu wale.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna makundi yameinuka. Hayo makundi yanaitwa makundi ya wale 10 wapelelezi.
Ndio.
Yaani yameinuka na kuanzisha elimu nyingine nje ya elimu ya Mungu, na wateule wamepotezwa.
Ndio.
Kama maandiko yanavyosema, nyakati za mwisho watatokea manabii wa uongo.
Ndio. Ndio. Mm. Ndio.
Achana nao manabii wa uongo. Biblia inasema na makristo wengi wa uongo.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanazingatia kwenye manabii wa uongo, wanasoma Kristo wa uongo.
Ndio. Ndio.
Na Biblia inasema kwa sababu ya kuongezeka maasi na nini na nini, upendo wa wengi utapoa na wengi watajikwaa.
Ndio. Mm. Mm.
Anasema hata yamkini hata walio wateule.
Mm. Ndio.
Manake hao wateule ndio tunaohubiria Injili. Yamkini kuna watu ambao wamepotezwa na haya makanisa, hawa watu wa uongo wanaoleta elimu ya uongo, wanaoleta uzushi, lengo kuwapoteza wateule.
Ndio. Mm.
Achana na wale wajoka, wana wa majoka, tunaongelea wateule.
Wateule. Mm.
Kabla tujasoma hilo andiko, mtumishi, kama cha kuongezea hapo.
Mhm.
Kama cha kuongezea hapo.
Ni wengi sana ni hadi wateule. Biblia maana inasema hata yamkini hata wateule watadanganywa. Na tunaona sasa ni wengi sana wanadanganywa. Kwa nini? Kwa sababu wanapenda dunia. Ukipenda dunia, Biblia inasema kumpenda Mungu hakumo ndani mwako.
Kabisa.
Yesu, dunia ilianza kumchukia Yesu. Yesu alisema sio sisi tunaochukiwa, alianza kuchukiwa yeye. Kwa sisi tusione ajabu dunia kutuchukia. Ndugu yangu, ukitaka kuipenda dunia, jua huwezi kumpendeza Mungu. Eli dunia isikuelewe, Mungu akuelewe. Ni hilo tu mpendo.
Amen, amen.
Mm.
Kwa hiyo wale wawili Yoshua na Caleb hawakueleweka, waliishia kutaka kutupiwa mawe, kwamba tuwabonde mawe hawa.
Mm. Ndio. Ndio.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu wanataka tufe.
Ndio.
Sasa walipotaka kuwabonda mawe, Mungu akaingilia kati, akawaangamiza wale watu.
Mm. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa tunataka tukuonyeshe namna gani sasa ya kutambua hawa wawili, yani namna gani ya kutambua kanisa ambalo linajiandaa kwa ajili ya unyakuo ni kanisa la aina gani, ili wewe uwe makini ujue, kwa sababu ninapoongelea kanisa naongelea mtu mmoja, na napoongelea mtu mmoja manake mtu mmoja anaweza kama mtu mmoja, mtu mmoja kwa wawili, watatu na kuendelea, kwa sababu kanisa ni mtu.
Ndio.
Sasa huyo mtu anapojua kusudi na nini ambacho Mungu anataka, atawaambia na wengine. Kwa hiyo yatakuwa ni makanisa, watakuwa ni watu wateule, watakusanyika mahali hapo kumwazimisha Bwana.
Amen.
Sasa ukitaka ujue kanisa ambalo linajiandaa kwa ajili ya unyakuo likoje, linafananaje, ili wewe ukiabudu hapo au ukiwa hapo una uwezo ndani yako kukawa moto usiozimika, moto unaowaka, kwa sababu watu wengi wamenajisika na kuachana na usafi na unyofu kwa sababu ya maeneo na mahali wanapoabudu au mahali wanaposali.
Mm. Ndio. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa jambo la kwanza, hilo kanisa litatembea katika njia ya Bwana.
Mm. Ndio.
Hilo kanisa litatembea katika njia nini? Ya Bwana.
Ya Bwana. Mm.
Tusomee mtumishi wa Bwana.
Ndio.
Tusomee mtumishi wa Bwana kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza. Enda kusoma pale taratibu taratibu. Samueli wa kwanza sura ya 8 kuanzia mstari wa kwanza.
Samueli wa kwanza sura ya
Sura ya 8.
sura ya 8 na ule mstari wa kwanza.
Wa kwanza. Ndio.
Neno la Bwana linasema, hata Samueli alipokuwa mzee
Hata Samueli alipokuwa mzee,
aliwafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli,
akafanya wanawe wawe waamuzi juu ya Israeli.
na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza
Na jina la mwanawe mzaliwa wa kwanza aliitwa Yoeli,
aliitwa Yoeli, na jina la wa pili Abia.
na jina la wa pili Abia.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Walikuwa waamuzi katika Beersheba.
Ila wanawe hawakutenda katika njia zake,
Okay, ila wanawe hawakutenda katika njia zake,
bali waliziacha ili wapate faida.
bali waliziacha. Aha, hoja ya kwanza. Kwa nini watembee katika njia ya Bwana? Weka nukta, tutaendelea hapo.
Mhm.
Kwa nini watembee katika njia ya Bwana? Lengo ni faida.
Mm. Ndio.
Okay, kwa nini makanisa mengi,
Mm.
watumishi wengi hawatembei katika njia ya Bwana?
Mhm.
Lengo lake ni faida.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo kanisa ambalo linajiandaa katika unyakuo, Watatembea katika njia za Bwana.
Mm.
Hata mtu anayejiandaa katika unyakuo atatembea katika njia ya Bwana, hatataka faida yake mwenyewe.
Ndio. Ndio.
Yaani wewe unataka faida yako mwenyewe, umeacha njia ya Bwana. Ndio maana nakwambia Bwana atakwambia sasa nijengee kanisa. Hautakubali kwa sababu unataka njia zako mwenyewe.
Ndio.
Unataka faida yako mwenyewe, faida ya maisha yako, faida ya nafsi yako, faida ya kitu chako unachokitaka. Kwa hiyo utatamani kile kitu, utatamani upate wewe tu, wewe binafsi utatamani.
Ndio.
Kwa hiyo unataka faida yako. Ndio maana nasema ukaacha njia ya Bwana kwa sababu ya kutaka faida zao wenyewe.
Faida zao wenyewe.
Kwa hiyo makanisa, wachungaji wameacha njia za Bwana kwa sababu wanataka faida zao wenyewe.
Wenyewe.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakiwahubiri watu, wakiwaambia watu ukweli, watakimbia, wataondoka kwenye makanisa, hawatapata fedha, hawatapata mali.
Amin. Ndio.
Sasa wakikosa fedha, maana yake kusudi lao limevunjika.
Ndio. Vunjika, ndio.
Kwa hiyo hawatakubali kusudi lao lifanye nini?
Livunjika.
Livunjike. Ndio maana watauzia watu mafuta, watauzia watu maji, watauzia watu chumvi, lengo wapate hela.
Ndio. Hata chumvi. Ndio.
Cheki wanavyowadanganya, unapolala paka mafuta. Wakati jamani, kanisa tunalindwa na Mungu, hatulindwi na vitu.
Ndio.
Mtu si kwenye nini, kwenye gala nyunyizia. Wewe tunalindwa na Mungu. Ndio maana wewe sio mwana wa Mungu. Wana wa Mungu tunalindwa tu.
Ndio.
Wana wa Mungu tunalindwa, hatuna haja hivyo vikorokoro.
Ndio.
Yaani Mungu anatulinda, anatulinda tutembee hapo, tuingie hapo.
Ndio.
Kama alivyosema katika Zaburi ya 127, Bwana asipolinda mji, wanaolinda wanafanya wanakesha bure.
Ndio. Ndio. Ndio.
Bwana asipojenga nyumba, wanaokesha wanakesha bure. Kwa hiyo anachokimaanisha kwamba tunalindwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hawa wameacha kwa ajili ya faida zao wenyewe.
Wenyewe.
Kwa hiyo wameacha njia ya Bwana ili wapate faida.
Ndio.
Endelea pale.
Ehe. Alafu inasema tena wakapokea rushwa
Wakapokea rushwa.
na kupotosha hukumu.
Maana yake nini? Mtu anayekupa fedha, mchungaji, mtume, nabii, mwinjilisti, anayekupa fedha, maana yake ni nini?
Mhm.
Hautaweza kumhukumu akitenda dhambi.
Ndio.
Hautaweza kumkemea hata kama akitenda dhambi.
Ndio.
Ndio maana taangalia makanisa leo hii, wale viongozi wa kanisa hata kama kizina akifanya dhambi, hakuna atakayemchukulia hatua.
Ndio.
Wamepotosha hukumu kwa sababu ya rushwa, kwa sababu ya kupenda fedha, kwa sababu ya kupenda mali, wamepotosha hukumu.
Ndio.
Hakuna hukumu tena ndani ya makanisa, kama Paulo anavyosema, ninyi mhukumini aliye ndani, walio nje Bwana atahukumu mwenyewe.
Ndio.
Nyinyi tutoene hukumu tukiwa humu ndani.
Ndio.
Sasa hautatoa hukumu kwa nini? Umepewa rushwa, rushwa inapotosha hukumu. Kwa hiyo watapotoshwa hukumu. Kwa nini watapotosha hukumu? Kwa sababu wanataka faida yao wenyewe na sio faida ya Kristo.
Ndio.
Ndio maana hata Paulo analalamika anasema, sina mtu mwenye nia moja nami, wote wana nia yao wenyewe, wanataka faida ya matumbo yao, hawataki faida ya Kristo iweze kuenea katika maisha yao.
Ndio.
Kwa hiyo hicho kitu ndio kinachoisababisha kanisa la leo liwe kama hivi lilivyo. Lakini kanisa familia halitapotosha hukumu.
Ndio.
Kweli itakuwa kweli na ndio itakuwa ndio.
Ndio. Ndio.
Na hilo ndo kanisa ambalo Bwana analitaka kwa ajili ya unyakuo. Na hili ndilo ambalo tunalihubiria. Tunasema hivi, lazima wabadilike, wasipotoshe hukumu, wahukumu kwa haki na pasipo upendeleo wala majadiliano wala usuhuda wala hila. Endelea pale mbele, anasemaje?
Amen. Mstari wa nne unasema, ndipo wazee wote wa Israeli wakakutana pamoja, wakamwendea Samueli huko Rama, wakamwambia, angalia, wewe umekuwa mzee na wanao hawaendi katika njia zako.
Wazee wa Israeli. Umekuwa mzee na wanaoendi katika njia zako.
Basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote.
Na tuamue mfano wa mataifa yote.
Lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue.
Neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema, tupe mfalme atuamue.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Naye Samueli akamwomba Bwana.
Bwana akamwambia Samueli, isikilize sauti ya watu hawa katika kila neno watakalokuambia, kwa maana hawakukukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao.
Amen, amen. Wakati mtumishi anasoma Biblia nikawa naona Biblia amepigia na mstari pale. Inaonekana hicho kifungu amekisoma sana. Amen, amen.
Amen.
Okay. Angalia ugomvi wa Samueli na wale watu waliokuwa wanaongoza.
Ndio. Na wale wazee, ndio.
Wale wazee ugomvi wao ulikuwa ni kwamba sasa hawa watu waliotuwekea mfalme Samueli hawaendi katika njia ya Bwana.
Ndio.
Sasa kwa sasa hivi tunachokitaka tutafutie mfalme. Hatutaki tena hawa watuongoze tena hawa. Sasa angalia, Samueli akamwendea Mungu. Alipomwendea Mungu, Samueli akasema, akamwambia Mungu akamwambia Samueli, Samueli, hawa watu hawajaukataa wewe, wamenikataa mimi.
Ndio.
Okay. Kwa nini wananikataa mimi? Wamechoka na mimi.
Sio wewe waliokataa.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa angalia kanisa la leo. Kanisa la leo ambalo limetoka kwenye njia ya Bwana, halitaki Bwana liongoze tena. Linataka liongozwe na viongozi, liongozwe na wachungaji, liongozwe na mataasisi, liongozwe na wenye hela, liongozwe na dira ya kanisa, liongozwe na amri za kanisa, liongozwe na viongozi ndani ya kanisa.
Na wenye hela.
Halitaki tena Roho Mtakatifu aliongoze. Kwa hiyo angalia anachokisema hapo, ndicho kinachoendelea kwa haya makanisa leo ambayo hayataki kutawaliwa na Mungu, kutawaliwa na Bwana na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Kwanza wameacha njia ya Bwana, wanataka faida yao wao wenyewe. Tatu, wanapokea rushwa na kupofusha hukumu. Nne, wanapotosha hukumu. Tano, hawataki Mungu awaongoze.
Ndio.
Wanataka kuongozwa na desturi na kanuni za kibinadamu, na kanuni au na sheria za kibinadamu.
Ndio.
Kama anavyosema, anasema enyi wanafiki, ni vema alivyotabiri Isaya kwamba watu hawa wananiheshimu kwa vinywa vyao, lakini mioyo yao iko mbali nami.
Lakini mioyoni mwao iko mbali nami.
Kwa sasa hawa watu wanamheshimu Bwana, sisi ni Wakristo, sisi ni Wakristo, lakini mioyo yao iko mbali na Bwana. Kwa akasema tunataka mfalme.
Ndio.
Kwa nini wanataka mfalme? Awarahisishie.
Ndio.
Awarahisishie mambo kama duniani kote. Kwa hiyo kwa nini unajua wanataka wachungaji waongoze? Kwa sababu wanaona tukiongozwa na wachungaji watatupa mafuta. Tunataka vitu rahisi. Kwa hiyo tunataka mafuta, tunataka chumvi ili turahisishiwe.
Ndio.
Maana Mungu yuko mbali, yani hatupati vitu tunavyovitaka. Kwa hiyo wakapata urahisi wawe kama mataifa. Na hili ndo kanisa ambalo shetani amelipofusha macho. Amelipofusha macho na kuwafanya watu wafanye anachokitaka yeye. Wamemkataa Mungu, lengo wapate urahisi ili wakienda kwa mitume au wachungaji wanaohubiri pale Dar es Salaam wapate maji, wapate mafuta, kwamba watakaporudi nyumbani wapakae tu.
Ndio. Ndio.
Sio masuala ya kufunga.
Na kulala.
Mungu anawaambia fungeni, nitafuteni uso, ombeni si usiku, amkeni muombe. Sasa hivi vitu tunasumbuka, hatutaki. Ndio maana Mungu akamwambia Samuel, akasema hawajaukataa wewe, mimi najua wamenikataa mimi.
Ndio.
Hawa kuna kitu, si kwamba wanataka mfalme kama hii, wamenikataa mimi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amenikataa mimi. Ndio maana utaangalia wakati Yesu anawaambia wale Wayahudi, akasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, kwa sababu tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda.
Tena.
Akasema sisi hatukuzaliwa kwa zina, sisi tunaye baba mmoja ndiye Ibrahimu. Akasema baba yenu alikuwa Ibrahimu, mngenisikiza mimi, mbona mnataka kuniua?
Ndio.
Mimi ningekuwa baba, angekuwa baba yenu ni Ibrahimu, mngenisikiliza, lakini mnataka kuniua.
Ndio.
Wakakataa, wakabishana. Akasema okay, kwa hiyo mnanibisha, okay. Usipoula mwili wangu na kunywa damu yangu hautakuwa na uzima wa milele. Akasema we, neno hili ni gumu, nani awezaye kulifuata?
Ndio.
Nani awezaye kulifanya? Kwa hiyo wakakataa kumsikiliza alichokuwa anawaambia Yesu. Kwa hiyo sasa tunachokizungumzia hapa, tunazungumzia wana wa Mungu. Wana wa Mungu watatembea katika njia ya Bwana, hawatakubali kupotosha hukumu, hawatakubali waongozwe na desturi za dini. Na ndio maana watu wengi ambao wamekuwa wakifundishwa na Roho Mtakatifu wamekuwa wakitoka kwenye makanisa hayo ambayo yanaongozwa na desturi na kaida na sheria na taratibu za kidini na taratibu za jamii wanayotoka. Kwa wamekuwa wakiongozwa na kawaida za dini. Kwa wamekuwa wakikataa na kutaka waongozwe na Roho Mtakatifu.
Ndio.
Tumishi, kama cha kuongezea hapo kabla hatujaendelea.
Ndio. Kwa wengi saizi unakuta makanisani, unakuta mchungaji, kuna watu fulani tu ambao wana fedha, kwa ambao wanampaga fedha au wanaotoa fungu la kumi wanatoa hela nyingi. Wale wanakuwa watu special, wale hata wakitenda dhambi kukemewa ni ngumu. Yaani watu hawakemei dhambi, maana wanaogopa nikiwakemea hawa watakimbia au wataondoka, sitapata nini? Sitapata fedha. Kama nilivyosema hapa, wanataka ili wapate nini? Wapate faida yao wenyewe. Kwa hiyo hiyo ni changamoto sana, hasa makanisa la leo. Watu wanataka sifa za wao wenyewe na sio kumsifu nani? Mungu au kumtukuza Mungu. Watu wanataka wajitukuze wao wenyewe, na watu wanajali fedha, hawamjali nani? Hawamjali Mungu. Kwa hiyo kama ilikuwa kanisa kama hilo, mchungaji anajali watu wenye fedha na sio watu ambao inabidi waende kwa Mungu au wanaoandaliwa kwa ajili ya Mungu, anajali watu wenye fedha, yamkini wana dhambi. Ni vigumu sana kumuona Mungu, ni ngumu sana kuona uso wa Mungu, kwa maana tunataka fedha wala sio nini, wala sio Mungu. Maana nakumbuka kama kitabu cha Waebrania hivi sura ya 13 inasema kwamba fedha ni kila fedha, yani fedha ni kisababishi cha maovu.
Yote. Kwa
Nadhani Timotheo wa kwanza ile sura ya 6. Chanzo cha mabaya yote ni kupenda fedha.
fedha, ni kupenda fedha. Kwa ndo hivyo, fedha ni hatari sana. Ukitanguliza fedha, kumtanguliza Mungu ni ngumu sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kanisa la leo, wateule wa Mungu ambao mnatazama na kutusikiliza, ni heri sana kumtafuta Mungu kuliko fedha, maana Biblia inasema fedha siku ile zitatupwa mabarabarani, hakuna atakayeokota. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtafuta Mungu, fedha baadaye. Ufalme wa Mungu ni muhimu sana kuliko fedha, maana ukitafuta ufalme wa Mungu, Mungu atakupa vingine vyote, maana anajua unavyohitaji. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtafuta Mungu na kumtanguliza Mungu kuliko dunia. Kwa hiyo ni hilo.
Amen. Ndio maana ukisoma Yohana sura ya 6, mtumishi tusomee. Yohana sura ya 6 mstari wa 25. 6 mstari wa 25.
Yohana 6:25.
Mstari wa 25.
6:25. Neno la Bwana nasema, hata walipomwona ng'ambo ya bahari, walimwambia, Rabi, wewe umekuja lini hapa? Yesu akawajibu akasema, amini amini nawaambieni, ninyi mnanitafuta si kwa sababu mliona ishara, bali kwa sababu mlikula ile mikate mkashiba.
Umeona? Kwa hiyo wanataka faida yao kula mkate, sio neno la Bwana.
Ndio. Ni sio neno.
Kwa hiyo walipong'ang'ania, utaona Yesu akamwambia, hamjaja kwa sababu ya neno nyinyi, mmekuja kwa sababu nataka shibe.
Ndio.
Kwa sababu nataka shibe.
Nataka chakula.
Na ndio maana nataka niwaambie wachungaji, watumishi wa madhabahuni, unapoona kundi kubwa limekuja kwako, usifikiri wote wamekuja kwa ajili ya lengo moja.
Ndio.
Na ndio maana watu nawaambia watu kweli kwamba kukua kwa huduma eti ni idadi ya watu. Hiyo ni mawazo potofu na ya kibinadamu.
Hapana. Hapana.
Kukua kwa kuongezeka kwa watu sio ukuaji wa huduma. Inaweza ikawa ni moja ya sababu ya ukuaji wa huduma, lakini sio hiyo point tosha kusema huduma imekuwa.
Ndio.
Kwa sababu kama ni ongezeko la watu, hata kina Diamond wanakusanya watu. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha ni nini? Nataka kumaanisha ni kwamba huduma kukua ni viwango na nguvu za Roho Mtakatifu zinapodhihirika ndani ya hiyo huduma.
Ndio.
Kwamba watu wanaposhuhudia matendo makubwa ya Bwana, namna ambavyo watu wanaanza kumlingana Bwana, kumpenda Bwana, wanaweza kuwa wawili au watatu. Walipo wawili au watatu, nipo katikati yao. Kumbe Mungu ameanza na idadi ya wawili, nipo katikati yao. Maana inaweza kuwa wawili ikawa ni kanisa kubwa kuliko makanisa unayojua mjini yenye watu 70,000, 80,000. Kwa hiyo ikawa ni kanisa kubwa kuliko hata wewe unavyodhani, ambao unafikiria wingi wa watu.
Ndio.
Leo hii nataka nikwambie watu wanataka faida yao wenyewe. Watu wanataka wafike pale watamkiwe baraka, waambiwe na mchungaji au na nabii na mtume, naona ukifanikiwa, naona ukiinuliwa, sikia maneno, naona. Manabii hawafanyagi hivyo. Manabii wanasema, hawasemi naona kama unainuliwa. Manabii wanasema kesho utakuwa mfalme. Hao ndo manabii. Sio naona kama unapanda cheo, sio huyo ni muongo, ni kanjanja huyo.
Ndio.
Nabii wa kweli atakwambia mwakani utapanda cheo. Full stop.
Ndio.
Huyo ndo nabii wa kweli.
Amen.
Mtume wa kweli anakuambia mwakani utavuna gunia 50.
Amen.
Nabii wa uongo atakwambia naona kama mwakani utavuna gunia kama 30. Oh, huyo ni kanjanja huyo. Anakupiga eti naona mmoja mwenye jina la A alafu ana sura hii, naona na wewe sema kuna 1 2 3. Wewe si nabii, una roho wa Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo leo hii wamejenga majengo makubwa, lengo wapate faida.
Amen.
Wamejenga hospitali, wamejenga shule, lengo wapate faida. Kwa wachungaji, wainjilisti, maaskofu wamemwacha Mungu, lengo wapate faida zao wao wenyewe, kama vile watoto wa Samueli walivyomwacha Bwana wapate faida yao wao wenyewe.
Wenyewe. Ndio. Wenyewe.
Na washirika wao wakasema, kwa kuwa wachungaji wamemwacha Bwana na sisi tunataka tuongozwe na mfalme, kama ambavyo washirika na wachungaji na makanisa wametengeneza kanuni na desturi za kuwaongoza kwenye makanisa, kwa sababu hawataki Mungu aongoze tena, hawataki Roho Mtakatifu aongoze tena, kwa wanataka kuongozwa na kanuni na sheria na taratibu za makanisa yao.
Ndio. Tena. Tena. Ndio.
Sema amen.
Amen.
Hoja ya pili ya kanisa la Bwana ambalo linajiandaa kwa ajili ya unyakuo, ambalo Bwana analitaka na hilo ndo sisi tunalitaka na tunawahubiria hao. Hoja ya pili, kanisa la Bwana linakuwa na utulivu.
Ndio.
Linakuwa na utulivu. Halina haraka, halina mbio mbio kukimbizana na dunia. Kukimbizana na dunia, halina hicho kitu.
Ayubu sura ya 15 mstari wa 14. Ayubu sura ya 15 mstari wa 14.
Ayubu sura ya 15,
15 mstari wa 14.
15, 14. Neno Bwana anasema, je, mwanadamu ni kitu gani hata akawa safi? Huyo aliyezaliwa na mwanamke hata awe na haki? 15.
15 mstari wa 4.
15 mstari wa 4. Neno Bwana anasema, naam, wewe waondoa kicho, nawe wazuia ibada mbele za Mungu. Kwani uovu wako unakufundisha kinywa chako?
Okay. Waondoa kicho, wazuie ibada mbele za Mungu.
Mungu.
Maana yake nini? Wanaondoa utulivu.
Ndiyo.
Kumcha Bwana hakupo tena. Maana yake wako mbio mbio, wanaangalia muda. Yaani wanakimbizana tu na dunia. Yaani tukafungue maduka.
Ndiyo.
Tunataka tuwahi tukafanye biashara. Mhubiri fanya haraka. Kwa hiyo ibada ni za zimamoto. Jamani, kipindi cha kukaribisha wageni, kipindi cha sifa jamani, kipindi cha kuabudu.
Ndiyo.
Amen, endeni na amani ya Bwana. Huyo mbio. Yaani liko mbio mbio kama dunia, linakimbizana.
Ndiyo.
Kama Biblia inasema kwamba msiyasumbukie hayo.
Ndiyo.
Maana hayo yote dunia inayatafuta.
Ndiyo.
Baba yenu wa mbinguni anajua mnayataka hata kabla mjamuomba anajua.
Ndiyo. Ndiyo.
Wenyewe wanasema hapana bwana, sisi tunaenda kufanya biashara.
Ndiyo.
Tunataka majumba mazuri, tunataka magari mazuri. Baba anajua mnayataka.
Ndiyo, anajua.
Fanyeni kwanza mapenzi yake. Ombeni kwanza. Ingieni kwenye ibada kwa utulivu. Wanakimbizana. Kwa hiyo kanisa la ambalo limemwacha Bwana linakimbizana. Ambao yanajulikana kama vikoba au makanisa ya kitaasisi, haya ni kama taasisi. Yaani kanisa taasisi au kikoba, kanisa kikoba ni makanisa ambayo yanakimbizana na dunia.
Ndiyo, na wakati.
Wakati twende twende, fanya haraka. Kwa hiyo yani wanapanga na muda, tutafanya ibada kuanzia saa 4 mpaka saa 6. Ukizidisha hapo mchungaji, saa 6 muda umefika, muda wetu wa ibada.
Muda.
Muda wetu wa ibada. Yaani hawana, yani wana muda wa kuanza na wa kumaliza. Ni vizuri ukawa na muda wa kuanza, usio na muda wa kumaliza.
Ndiyo.
Wakati mwingine mkimaliza saa 5 sawa, mkimaliza saa 7 sawa, mkimaliza saa 8 sawa, kwa sababu mnaongozwa na mwenye ibada.
Ndiyo. Ndiyo.
Mwenye ibada sio wewe, anayeabudiwa sio wewe, anayeabudiwa ni Mungu.
Ndiyo.
Huyo anayeabudiwa ndio anayeweza kusema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndiyo. Amen.
Ukisoma Zaburi ya 84 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5. Angalia.
Zaburi 84 kuanzia mstari wa neno Bwana anasema, maskani zako zapendeza kama nini,
Kwanza mpaka wa 5. Maskani zako zapendeza kama nini, E Bwana wa majeshi.
E Bwana wa majeshi. Nafsi yangu imezionea shauku nyua za Bwana.
Nafsi yangu imezionea shauku. Sikiliza watu waliomwabudu Mungu, nafsi zao zilikuwa zinaona shauku kwenda kutulia ibadani, kwenda kumwabudu Bwana, kwenda kuwa na utulivu, maombi yenye utulivu, sio maombi lashalasha, sio maombi ya haraka haraka.
Ndiyo. Ndiyo.
Waswahili wanasema voda fasta. Nafsi zao zilikuwa na shauku ya kwenda kwenye nyua za Bwana, kwenye ibada.
Na Bwana. Naam, na kuzikondea.
Naam. Yaani wanaona kama wanakonda, yani kama kuna kitu kinapungua wasipoenda ibadani.
Ndiyo.
Wanaona kuna, lakini wewe unaona ni rahisi ukafanya unayoyafanya kuliko hata kumwazimisha Bwana, kuliko hata kwenda ibadani, kuliko hata kwenda kumwabudu Bwana.
Ndiyo. Inaendelea kusema, moyo wangu na mwili wangu vinamlilia Mungu aliye hai. Shomoro naye ameona nyumba, na mbayuwayu amejipatia kioto, alipoweka makinda yake kwenye madhabahu zako, e Bwana wa majeshi, mfalme wangu na Mungu wangu. Heri wakao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima.
Daima. Umeona?
Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake.
Kwako Sayuni. Umeona sasa? Nasema heri mtu yule anayemngoja Bwana daima, heri mtu anayemwabudu Bwana daima, heri mtu ambaye nguvu zake zinatoka kwa Bwana, na njia za Bwana, njia za kuelekea Sayuni ziko wapi? Kwenye moyo wake, kwenye moyo wake, kwenye maisha yake.
Kwenye moyo wake. Ndiyo.
Huyo ndo ana heri. Angalia alichokiongelea, nyua za Bwana.
Ndiyo.
Lakini kanisa lililomwacha Bwana, lililochochora, hii ambayo makanisa mataasisi haya ambayo lengo lao ni fedha, miradi, miundombinu na maisha haya ya dunia hii, haliwezi kabisa likawa na utulivu katika ibada. Unakuta kanisa lina ibada hata zaidi ya 4, hatukatai kuwa na ibada zaidi ya 4, watu ni wengi. Sasa hizo ibada ni za haraka haraka tu, ta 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 twende ta mawili, mbona mengi, dakika 45 mtumishi, ta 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 twende.
Ndiyo. Masaa mawili, lisali moja.
Ta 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 twende. Ta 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 toa, mtoe tu sadaka. Leta sadaka zako, toa weka na bahasha zako, tutajuana tu. Tunataka fedha tu sisi. Kwa fedha zinatolewa, wanaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna cha kuongeza hapo kabla tuingie pointi nyingine?
Kwa kweli, kwa kuongeza tu kwamba saizi ibada zimekuwa kama tuseme kama ratiba za mtu binafsi na sio kama ratiba za Mungu. Tunaposema ibada ni kumtukuza Mungu. Tunapoingia kwenye ibada lazima tuongozwe na Mungu, hatujiongozi sisi wenyewe. Sasa unakuta kanisa lina maybe na ibada maybe 3 au 2. Unakuta kanisa ibada inaanza saa 12 inaisha saa 2. Kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana watu kumuona Mungu. Na kingine kinachopelekea ni kwamba mambo ya dunia. Dunia ndo inapelekea, ndo ile kauli unayosema kwamba dunia imeingia kanisani.
Kanisani.
Ndo inakuwa hivyo kwamba mambo ya dunia yapo kanisani. Kwa hiyo watu wanaenda ibada huko anawaza nini? Biashara yangu itafungua saa ngapi? Duka langu leo nitauza shilingi ngapi? Nitafungua muda gani? Hapa inabidi saa ngapi ni wahi?
Ni wahi.
Inabidi ni wahi nikafanye kazi. Alafu wanasingizia si sala na kazi. Sala na kazi masaa mawili alafu unaenda kwenye kazi. Ni ngumu sana kufanikiwa kiroho. Unaweza kufanikiwa kimwili lakini kiroho upo mkavu. Kwa hiyo ndugu mpendwa unatutazama na kutusikiliza, nataka nikwambie kwamba dunia saizi imeingia kanisani. Kwa hiyo cha kufanya, kaa chini na kujitathmini. Unaweza kufanya biashara siku zote lakini hauna Mungu. Watu wengi sana wanaenda makanisani, wanajifariji wanaye Mungu, wanamwabudu Mungu, kumbe hawana Mungu. Kwa sababu ibada unaenda lisali moja na nusu, maombi ni dakika 10, 20, hizo zimekuwa nyingi sana. Inakuwa ni ngumu sana kumuona Bwana. Kwa hiyo ili umuone Bwana lazima utoe gharama, lazima upambane katika ibada. Mungu hawezi kushuka ibada ya lisali moja ya masaa mawili. Kwa hiyo ni muhimu sana kumtanguliza Mungu kuliko dunia. Maana biashara, si maduka, hivi vyote vinapita, lakini Mungu hapiti. Ndio maana akasema utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, hayo mengine yote mtafanyaje? Mtazidishiwa. Kwa hiyo ndugu mpendwa, nataka ushike neno kwamba tafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, hayo mengine yote utazidishiwa. Maana anasema kwamba dunia wanayatafuta hayo na wewe unayatafuta hayo. Je, kuna tofauti gani kati ya mwana wa Mungu na mwana wa dunia? Hakuna utofauti, bali wewe anza na Mungu, hayo mengine utazidishiwa.
Amen, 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 amen. Barikiwe sana mtumishi wa Bwana kwa ufafanuzi mzuri. Najua kuna kitu nimekiongelea hapo kwamba dunia imeingia kanisani na kanisa limeingia duniani. Kwa sasa imekuwa ni changanikeni kwamba dunia inaenda na muda.
Ndio.
Kwa imeingia kanisani.
Ndio.
Sasa kanisa lenyewe limetoka, liko duniani.
Ndio.
Sasa nafikiri nini kitaendelea kwenye makanisa? Kwa hiyo ni dunia ndio inaendelea makanisani.
Dunia ndio inaendelea.
Na mtaani kanisa ndio linaloendelea. Kwa hiyo sasa ni mchanganikeni ambao ni ngumu sana. Lakini wana wa Mungu wateule ambao wamebaki, makanisa yaliyobaki ambao Mungu anamwambia Elia aliposema nimebaki peke yangu, akasema wako watu hawajapiga goti kwa Baali. Yako makanisa hajapiga goti kwa dunia.
Ndio.
Yako makanisa ambao tunawaambia kwamba iweni makini na iweni chonjo kwa hii dunia, mfumo wa dunia ambao umeletwa makanisani. Mfumo wa dunia umeletwa makanisani. Kwa hiyo kanisa la Bwana litakuwa na utulivu, halitakuwa na mifumo ya dunia. Mifumo na maratiba, ratiba ya kidunia ambayo hayana msingi wala tija kwa maendeleo ya wana wa Mungu. Jambo la tatu, kwa kanisa linalojiandaa na unyakuo, kanisa hili ambao ni kanisa linalojiandaa na unyakuo tunaliita kanisa takatifu la Mungu, linaitwa kanisa takatifu kote duniani. Kote duniani. Sasa hilo kanisa takatifu la Mungu, namba tatu, litakuwa na kiu na shauku yake ni kuwa na Bwana milele au siku zote.
Ndio.
Sasa sikiliza, makanisa haya yaliyopotoka na washirika waliofundishwa uongo. Yaani wao kuwa na Bwana ni Jumapili tu.
Ndio.
Kuwa na Bwana ni Jumatano tu.
Ndio.
Kuwa na Bwana ni Ijumaa tu. Yamepotoka, yameacha njia ya kweli, yamechochola. Hayo ndio makanisa ambayo tunaita makanisa mataasisi au makanisa ya vikundi vikundi ambayo hayajui, yani tunaweza kusema ni kama NGOs, mashirika, kanisa shirika. Ndio maana hata waumini wao wanaitwa washirika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Waumini wao wanaitwa washirika.
Na haya makanisa yanaitwa makanisa ya kishirika, ambapo akitamka mmoja kutoka Dar es Salaam, kiongozi mmoja mkuu, basi wote watafuata kwa sababu wanaushirika naye.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndio maana hawajui kwanza kanisa la Bwana tokea mwanzo wakati wa mitume, wanafunzi walikuwa, yani wale wafuasi wa Yesu walikuwa wanaitwa wanafunzi wa Kristo.
Ehe. Ndio.
Walikuwa wanajifunza kila siku ya Mungu.
Ndio.
Na Yesu mwenyewe akasema ukitaka kunifuata mimi, ujikane mwenyewe, ujitwike msalaba wako kila siku.
Siku.
Hao ndo waliojulikana kama wafuasi wa Kristo, walikuwa na jina la wanafunzi. Mara nyingine Yesu alikuwa anaitwa watoto.
Ndio.
Manake hawa ndo waliokuwa wanaitwa wanafunzi. Sasa angalia kanisa la leo, sio wanafunzi tena. Yaani wamehitimu. Kwanza wanaenda kanisani, wana Biblia, wanaenda kanisani, wana pa kuandika, wanaenda kanisani, wana mambo yao. Kwanza wana muda.
Ndio.
Mwanafunzi anapoingia darasani bila madaftari au bila kitu chochote cha kuchukulia kuandika, maana yake anajulikana huyo sio mwanafunzi.
Kuandika note.
Anakuwa mtiifu, anafuata sheria za mwalimu wake. Sasa si mwalimu wetu nani?
Ndio.
Yesu Kristo. Hizo ndo tunazifuata.
Ndio.
Sasa kanisa hili ambalo ni takatifu, ambalo Bwana analikusudia kulinyakua, ambalo sisi tunaliambia hapa kwamba kanisa lina kiu. Kwa ukiwa hauna kiu na unasali kwenye makanisa ambayo hayana kiu ya kuwa na Bwana milele, kiu yao ni kuhubiri mafanikio, kiu yao ni kuhubiri utajiri, kiu yao ni kuhubiri namna ya kuvuka kwenda Ulaya, sijui kwenda Amerika, kwamba ninaona ukienda Amerika mwakani, naenda Amerika kufanya nini?
Ndio. Ehe.
Kwa mfano mimi niende Amerika kuhubiri Injili, sio niende Amerika kama miujiza. Kwenda Amerika sio muujiza, kwenda Ulaya sio muujiza, ambao makanisa ya leo yaliyochochola, makanisa mashirika yanawaambia ambao ni washirika wao kwamba utaenda Ulaya.
Ndio. Ndio.
Niende Ulaya nikafanye nini? Naenda Ulaya kuhubiri Injili, sio kama muujiza wewe.
Ndio.
Yaani ambao mmewaaminisha kwamba kununua gari ni muujiza. Ndio maana rafiki yangu mmoja yuko huko Ulaya anaambia kwetu huku Ulaya ukihubiri watu kwamba kununua gari ni muujiza hutapata mtu.
Ndio. Ndio.
Wanakushangaza kwa sababu magari ni mengi huko. Sasa Waafrika wamedanganywa ambao hawajui, nafikiri kuwa na gari ndio muujiza.
Maana
Kwa hiyo akipata gari anasema nimepata muujiza. Wewe sio muujiza. Yaani wewe kupata kitu ambacho Bwana ameruhusu upate. Yaani amekuruhusu tu vipate, yaani viko chini yetu.
Ndio. Uvimiliki.
Uvimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa unadanganywa. Kwa hiyo utaangalia mahubiri yenu. Mahubiri ya baraka tu. Sasa enough is enough. Komboa sasa, komboa uzao. Unakomboa mpaka uzao. Wewe ni mzaliwa wewe uko familia ya Yesu.
Ndio.
Wewe uko kwenye familia ya Yesu. Tunakomboa mpaka na mzaliwa wa kwanza tunamkomboa. Mzaliwa wa kwanza ni nani? Si Yesu Kristo. Yaani ukishaingia kwenye familia, wewe umeshaingia kwenye familia ya Yesu Kristo.
Ndio.
Unapoingia kwenye familia ya Yesu Kristo, maana yake unaingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Unapoingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo, Biblia inasema sisi ni wana Ibrahim kwa imani. Kama ni mwana Ibrahim kwa imani, shauku yako ni kuwa na huyo baba kila wakati na kila saa na kila dakika. Kwa nini? Kwa sababu umekwisha toka kwenye ukoo wa kina Sindingo, ukoo wa kina Mapunda, ukoo wa kina Abdalla, ukoo wa kina mwana nani, ukoo wa kina, umeingia kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Kwa hiyo kiu yako utakuwa nikawa na ni sawa na kuwa Bwana. Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, nafsi yangu ya kutamani, moyo wangu wakuonea kiu.
Ndio.
Nafsi yangu yakuonea kiu, moyo wangu wakuonea shauku. Nafsi yangu yakuonea shauku, moyo wangu wakuonea kiu. Sasa kiu hiyo ni kuwa na Bwana kama vile ayala ayatafutavyo maji ya mto. Ayala huyu mnyama asipoenda kujichovya kwenye maji, harufu yake itasikika, maadui zake watamkamata. Kwa hiyo huwa anatamani aende kwenye maji akajichovye. Ndivyo ambavyo wana wa Mungu walivyo. Kiu yao ni kuwa na Bwana, shauku yao ni kuwa na Bwana, sio mara moja tu, ni kila siku.
Ndio.
Ndio maana kusoma Zaburi ya 27 mstari wa 4. Zaburi ya 27 mstari wa 4.
Neno la Bwana linasema 27:4. Neno moja nimelitaka kwa Bwana, neno moja, moja tu, nalo ndilo nitakalolitafuta.
Neno sio maneno mawili. Neno moja kupata magari, kupata majumba, tatafuta kuwa na mke mzuri, tatafuta kwenda Marekani.
Sikiliza sasa.
Anasemaje neno moja hilo? Neno gani?
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana
Nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake.
na kutafakari hekaluni mwake. Ndio neno moja alilotaka Daudi.
Ile asikie hilo neno la wacha Mungu, la wacha Mungu wanaojiandaa kwa habari ya unyakuo, wacha Mungu ambao ndo kanisa ambalo Yesu alikufa kwa ajili ya hilo neno. Linataka neno moja tu. Makanisa ambayo ni mashirika ni sawa na NGOs, hizi jamii zenyewe zinajiandaa Kupata majumba, magari, faida, fedha, mali, heshima, ukuu, ndio wanachotaka.
Ndio. Mabilioni mabilioni ya fedha. Ndio.
Hebu angalia tena Zaburi ya 34 mstari wa 10.
Zaburi ya 34 mstari wa 10.
Mstari wa 10 anasemaje?
Neno la Bwana linasema hivi: wanasimba hutindikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawatahitaji kitu chochote kilicho chema.
Yaani wanaomtafuta Bwana hawana haja ya mamilioni ya fedha, kwa sababu wana haja tu na Bwana.
Ndio. Ndio.
Ndio maana mwimbaji mmoja akasema, ukimpata yeye umepata vyote, Yesu ni mambo yote ndani ya yote, ukimpata yeye umepata.
Yote yote ukimpata umepata yote.
Maanake hawahitaji kitu kilicho chema zaidi ya Bwana.
Ndio.
Bwana ndio mwema. Kwa hiyo wao wanamtafuta Bwana, wamchao Bwana, hawahitaji kitu kama wanavyokimbizana wana wa dunia. Baba naomba milioni 5, baba naomba milioni 4, baba naomba fedha, baba naomba watoto wangu wasome shule, baba naomba mara ndoa hii, naomba mara gari.
Magari.
Sikiza, hivyo vitu ni vya watoto waliochochora, ni vya watoto waliotafuta ulisi wakaenda huko.
Ndio.
Lakini wana wa Mungu vitu vilivyoko ndani yao, kama alivyomwambia yule mwana mpotevu, alimwambia yule mwana aliyokuwa amebaki, akamwambia mwanangu, hivi vyote ilikuwa ni halali yako.
Ndio, hivi vilikuwa vya kwako.
Yaani vilikuwa vya kwako, ilikustahili kula unavyostahili. Yaani kulazimu kula chochote unachokitaka.
Ndio.
Huyu alikuwa amepotea. Ndio maana amerudi, tunamchinjia, tunamuonyesha kwamba njoo kwenye utamu wa baba yako.
Ndio.
Ila wewe ni vya kwako hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maana yake ni wamchao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema.
Amen.
Maana yake vyote ni vya kwao.
Ndio.
Wanamiliki tu na baba yao.
Ndio.
Swala tu hawataki kuvitumia, ila ni vya kwao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo wanaomcha Bwana wana kiu na shauku ya kuwa na Bwana. Kwa hawaruhusu mawazo yao yawapeleke kwenye vitu vya dunia.
Ndio.
Hilo ni jambo la kwanza. Hawaruhusu mawazo yao yawapeleke kwenye vitu vya dunia. Lakini pia hawaruhusu mioyo yao iwaze habari za mambo mengine. Umeona? Kwa hiyo mioyo yao imetulia katika kumwaza Bwana tu. Kuwaza utulivu, kuwa na utulivu kwa Bwana. Hawana haja ya kuwaza vitu vingine tofauti na wana wa dunia. Wana wa dunia wapo kanisani lakini wanatafuta vitu vyao. Hawana haja ya kutafuta ufalme wa Mungu, lakini wana wa Mungu wanatafuta sana ufalme. Kwa hiyo kanisa hili ambalo ni kanisa takatifu la Bwana ambalo liko kote duniani, ambalo Bwana atalinyakua, na maanisha linatafuta sana kumjua Bwana, kuwa na Bwana, kukaa na Bwana, wala alijisumbui na vitu vingine, alijisumbui na kitu chochote cha aina yoyote.
Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa lenyewe linatafuta tu kukaa na Bwana.
Amen.
Kama unaweza kuongezea hapo mtumishi wa Mungu.
Ndio. Kwa saizi kwa kweli watu kanisani hawana kiu na shauku ya kumtaka Bwana na nguvu zake.
Na Bwana. Hawana muda.
Maana amesema Bwana amesema mtakeni yeye na nguvu zake. Kwa hiyo lazima tukae kwa Bwana milele. Maana Bwana ni wa milele. Ukikaa ndani yake ni wa milele. Kwa sasa watu wengi siku hizi wanaingia kanisani sio wanamtaka Bwana, maana wengi saa hizi wanatazama miujiza, magari, wajenge nyumba, watoto wao wasome, mafanikio ndio watu wanachokitaka. Lakini nataka nikwambie ndugu ya kwamba unavyoenda kanisani usiende kwa sababu ya mafanikio, kwa sababu ya miujiza, hapana. Uwe na shauku leo, wakati bado upo. Maana imeandikwa kwamba ukikaa una watu walio hai kuna tumaini. Yaani watu wa Mungu, ukikaa nao bado kuna tumaini, maana mnaenda kufarijiana, mnaendelea kufarijiana katika kuhusu ufalme wa mbinguni, kama ninavyokuambia hapa kwamba kunako tumaini tena. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikwambie kwamba unavyoenda kanisani au kuanzia sasa, usitafute tena miujiza, mtafute Bwana, mtake Bwana kwanza na nguvu zake, maana Mungu ndiyo aliyeumba vyote na yeye ni yote juu ya yote, ni mwenye kila kitu ambacho unakiona, vingine ambavyo havionekani.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo ukimtafuta yeye naye ikaa ndani yako, hivi vyote ni vya kwako. Ndo kama unavyosema kwamba watu wana wa Mungu hawana haja na hivi nini vitu, maana vitu ni vyao tu, vipo.
Hivyo vitu vyao.
Ambao hauna ndo unaanza kutafuta, iko wapi, nipe hiki, mara kesho kwa mtume huyu, kesho kwa huyu hapa.
Kwa huyu hapa.
Inakuwa ngumu sana kuwa na Mungu, lakini
Kesho utakunywa mafuta haya, kesho kutwa utakunywa yale maji.
keki za upako.
Keki za upako, mara birthday si wanasema si siku ya kuzaliwa. Si tunakunywa keki za siku ya kuzaliwa.
Ni hatari sana.
Saa nyingine tu ukaa na kufikiria, je, akina Petro, akina Paulo, je, walikuwa na hayo mambo?
Tulikuwa na mambo kwamba leo tunakula keki ya upako ametengeneza Paulo au ametengeneza Petro.
Na kwenda kutengeneza si keki, si kunywa mafuta, kwenda kanyaga mafuta. Hapana, unasoma watu walikuwa nyumbani mwa Bwana usiku wa manane, Jamaa akaanguka toka juu akafa.
Akaanguka yule Eutiko yule.
Akaenda kamlalia, akaenda na injili.
Hatusemi kwamba akapewa mafuta, yani yule Eutiko akanywesha mafuta na Paulo akaamka. Mbona hatujai kuona mitume ameenda kunywesha mafuta waliokufa?
Hatujaona hata mmoja.
Yani wala viwete hawa. Ulisha kusikia kiwete anaenda anapakwa mafuta kwenye mguu uliopinda? Au bubu anaweka anapakwa mafuta hapa. Mbona wanapaka wazima wanaotaka ndoa tu hawa?
Ndio.
Wamama hawa waliochanganyikiwa akili ndio wanaenda kupakwa eti ukapake mafuta mwili wako wote upate mpenzi. Mbona tusikia Eutiko akinyweshwa?
Hatukusikia. Maana ukiangalia Paulo alikuwa yule nani, yule Petro na Yohana walivyokuwa wanaenda hekaluni kusali kila saa 9. Umeona? Watu wa imani. Kama unataka kuwa na Mungu lazima uwe na desturi kama waliokuwa nayo mitume, kama aliokuwa nayo mwenyewe Yesu. Kwenda mbele za Bwana. Wakaenda pale wakamkuta kiwete. Akawaambia anaomba nini?
Fedha.
Fedha.
Sadaka.
Akawaambia fedha hatuna. Tulicho nacho ni hichi. Katika jina la Yesu amka nenda.
Amka usimame uende.
Akasimama akaenda kumshangilia Bwana. Sasa ndo akaondoka akaenda kumsifu Bwana.
Sio ndo akaondoka kwenda kufanya umalaya na uhuni, aliingia hekaluni.
Kwa ndugu yangu, Aliingia hekaluni maana Bwana amemponya.
Sio kama ngoja, kama vile ambavyo mitume na manabii wanakutabiria alafu unaendelea na uhuni wako. Eti wanakupa uponyaji na mafuta, unaendelea na uzinzi na mitala, wala wakukemei, unaendelea na ukahaba wako. Sio hiyo. Walipokuwa wanaponya unaingia hekaluni kumtukuza.
Unamtukuza yeye. Umeona? Au unaja kuhangaika eti uendelee kunywa mafuta haya, mara kesho ukanyaga, mara siku ya keki ya upako, sijui ombe, yani kuna mambo mengi saa hizi, mambo mengi ambayo hata ukifikiria tu kwa akili za kawaida, yani huwezi kuamini. Hata ukimwambia mtoto hawezi kuamini, lakini wewe unaenda. Kwa hiyo ndugu yangu, tafuta uwepo wa Bwana. Angalia wote waliotembea na Bwana, je, walifanya hayo mambo unayofanya?
Ndio.
Tafakari tu.
Tafakari haya.
Maana waliotutangulia ndio lazima tujifunze kwao. Tumezunguka na wingu la mashahidi namna hii. Umeona? Wote waangalie kwanza. Akina Yoshua, Waangalie kina Paulo. Waangalie kina Petro, walifanya mambo? Hapana. Biblia inasema tu walikuwa wanaenda kumsifu Bwana. Wanamwimbia Bwana, wanamtukuza Bwana. Umeona? Vyote walikuwa wanapona. Waliokufa wanafufuliwa. Wenye ukoma wanatakaswa. Kwa ndugu yangu, ukimtafuta Mungu na nguvu zake, hayo mengine yote utapata tu.
Kabisa. I say Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa channel yetu ya Uamsho wa Kanisa TV.
Ndio.
Usisahau kusubscribe na kushare kwa watu wengine wajifunze sana sana sana. Kumbuka hii ni huduma ya utakatifu. Lengo letu tulotumwa na Bwana ni kuliandaa kanisa hasa nyakati hizi za mwisho, kama ilivyo chaneli yetu Uamsho wa Kanisa TV. Kwa hiyo lengo letu ni kuamsha watakatifu wa Bwana popote pale walipo, waweze kuwageuka na kuangalia juu kama Biblia inavyosema, myaonapo inueni vichwa vyenu muangalie juu, kwa sababu wokovu wenu u karibu sana mno. Kwa hiyo usisite kushiriki pamoja nasi, unaweza kuhubiri injili pamoja nasi, unaweza kuabudu pamoja nasi kwa namna yoyote ile, kwa njia ya mtandao. Unaweza pia ukashiriki kuhubiri injili ya mtaani, injili ya nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kupitia sadaka yako, michango yako, hata maombi yako.
Amen.
Lakini pia tunaendelea na ujenzi wa kanisa.
Amen.
Kama Bwana amesema na wewe tumekubariki, si vibaya na wewe ukitubariki tukamjengea Bwana nyumba.
Amen.
Kama umeona tumekubariki na umefurahia kwa huduma ambayo tunaitoa, basi Paulo anasema kama tumewapandia vya rohoni, je, ni jambo la ajabu na sisi kula vya mwilini? Sio jambo la ajabu. Kwa kama tumekupandia cha rohoni na umebarikiwa, support kazi hii, support huduma hii, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana.
Ndio.
Mimi naitwa mtumishi wa Mungu Geoffrey Martin Kaputa. Mtumishi wa Bwana
Naitwa Martin Mbungu.
Martin Mbungu, mwanangu katika Bwana.
Ndio.
Amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akubariki sana. Kwa heri.
Amen.
Amen.